Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Could only lose because the expectations for us was very high. Everyone expected an easy game. I told my boys yesterday and today it's going to be a very difficult game, maybe the most difficult one of the season, because for IHEFU it's their first game in VPL and against Simba, so they will be motivated not 100 but 200%. They showed this today with an old-fashioned football, long balls, but effective. We had difficulties with their play, but in the end you win. And I told them also before the game, how you win today, I don't care, but you have to win. So they did their task, they win. We go home with 3 points, and that's the most important for the first game of the season. We had a good start on points, maybe not in the play, but that's for next week.
Matokeo makosa yamefanyika, wametuadhibu, na tukumbuke tumecheza na timu kubwa, mabingwa, kwa hiyo wana wachezaji experience. Unapofanya kosa moja maana yake utaadhibiwa. Kwa hiyo wametuadhibu kwa makosa yale, tunakubali ni matokeo ya mchezo, tunaenda kujipanga kwa ajili ya michezo mingine.
Matokeo tumeyapokea japo kishingo upande, yani wenyewe unaonekana mpira umechezwa, tumefunga goli likakataliwa.
Ni mshabiki wa Simba. Kwa ujumla mchezo ulikuwa ni mgumu. Magoli yote mawili tuliyopata ilikuwa ni vigumu kuyapata, ila tumecheza vizuri na IHEFU huyu ni timu nzuri, imepanda na imeonyesha uwezo mkubwa, ila kwa ujumla timu ya Simba imecheza vizuri na kiukweli tumestahili ushindi, na naamini timu ya IHEFU ilishajua kwamba sisi ni timu nzuri, kwa hiyo walikuja kwa kutukamia. Ndio maana baadhi ya wachezaji kama kina Morrison hawajafanya vizuri, lakini wamefanya vizuri. John Raphael Bocco ameendeleza mwendelezo wake ule ule wa kucheza vizuri. Medi bado hajakaa kwenye mfumo, ila najua timu ikikaa vizuri zaidi wachezaji ndio wanazidi kuelewana, na baadhi ya wachezaji bado hawajaingia katika mfumo, ila timu imecheza vizuri. Nachoomba tu wachezaji watulie, waendelee kupambana. Kiujumla ubingwa ni wa kwetu, ubingwa ni wa kwetu.
Mkuu wa chuo cha afya St David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS/170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.